Saif, kwa ambao hatumfahamu, he's an eagle manager, he's a senior manager, ni mtu ambaye ana experience kubwa sana hii biashara na ni one of the people ambaye personally nimemwitness akiwa anajenga viongozi wengi sana na ana coach watu wengi sana. So I can tell you hapa mnaenda kumsikiliza mtu sio ambaye amekurupuka kwenye kufundisha, hapana. Ni mtu ambaye hichi anachoenda kukishare ni kitu ambacho amekiishi kwa miaka mingi sana na anakipractice, anajua namna gani ya kumchukua mtu mmoja akafanya naye kazi kwa ukaribu, akamgrow mpaka akafika cheo cha manager. Is very very good on that. Kwa hiyo I can tell you, you are going to listen to someone that personally I truly truly respect, na najua kabisa kuna mambo ya msingi ambayo wote tutajifunza. Saif, my brother, karibu sana, karibu sana.
Okay, thank you so much, Enos. Naona kidogo tulikuwa tuna a very very powerful training ya skin na mimi nimejifunza vitu vingi vingi sana. Thank you so much, Dr. Elizabeth. Na tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na skin na I hope watu wengine pia watakuwa wamefurahia kuhusiana na skin. Thank you so much, Enos, for this invitation as well. Na moja kwa moja ningependa tuanze hii training yetu ambayo kidogo tumechelewa, lakini hamna shida, maanake mambo mazuri saa ingine waga yanaenda hivyo, hayaendi straight, lakini kila kitu kitakuwa kinaenda sawa kabisa. Mimi kwa majina naitwa Saif Kasonta na I'm a professional networker na this business sasa hivi naifanya kwa takriban miaka 9, na nimekuwa naifanya part time kwa muda mfupi sana. Mwaka wangu wa kwanza wa biashara nilikuwa nimeajiriwa na kampuni inaitwa Simba Telecom ambapo nilikuwa nafanya kazi lakini nafanya biashara kwa muda wa ziada. Kwa hiyo ilinichukua muda mfupi tu kuweza kuingia kwenye hii biashara full time, kwa sababu vipato nilivyokuwa nalipwa kwenye ajira vilikuwa ni vidogo sana na sikuwa naifurahia ile ajira. Na mimi kama nilikuwa mtu ambaye nilikuwa natamani vitu vikubwa, baada tu ya kuwa introduced kwenye biashara ya Forever niliona picha kubwa sana ya the goals na dreams ambazo naweza nikazifikia kupitia hii biashara. Kwa hiyo right away mi nilifanya biashara part time very serious, na nakumbuka nikafika cheo cha supervisor ndani ya mwezi mmoja tu na kama wiki moja hivi. Baadaye nika grow my business na mwezi wa nne wa biashara niliamua kuanza kufanya biashara muda wangu wote, na baada ya hapo ikanichukua 10 months. Baadaye nikaja kuachieve level ya manager, ilikuwa Septemba 2013, na baada ya hapo biashara yangu ikaanza kwenda vizuri sana sana, na mpaka leo nimeweza kujenga biashara nzuri sana and I'm a senior manager. I'm also eagle manager in this business, lakini vile vile nimebarikiwa kuwa na watu ambao wamegrow to the level of manager in my team. Sasa hivi tunaweza tukasema ni watu wengi kwenye timu wameweza pia kuhamasika kugrow, na bado tunategemea kujenga watu wengi zaidi kukua na kuweza kufika kwenye level ya manager and beyond. Kwa hiyo leo nitakuwa na nyinyi hapa kushare the way ambavyo jinsi gani ya kuweza kumchukua mtu mpya. Mtu mpya unawezaje kumchukua? And unamchukuaje akiwa ameanza hii biashara mwanzoni kabisa akiwa hajui chochote, expectation zote anaziweka kwako wewe mtu ambaye umemleta kwenye biashara. Sasa how to take that person kutoka kwenye level ya kusikiliza huu mfumo wa biashara tu kwenda kwenye kuoperate biashara ili na yeye ianze kumletea matokeo. Hapo ndo sehemu ambayo watu wengi sana tuna miss point, kwa sababu inabidi isipite ndani ya masaa 48. Ndani ya masaa 48 tayari mtu anatakiwa awe tayari ameshaanza kupitishwa kwenye hii system ambayo leo na wewe utaisikia vizuri sana sana. Kwa hiyo tukichelewa zaidi, manake tunampa mtu chance au opportunity ya kwanza ku lose focus, kwa sababu vitu vingi anakuwa bado havifahamu, vitu vingi anakuwa bado hayuko aware navyo, na at some point labda atakuwa ameanza kushare about the business au products kwa hamasa, and then unakuta anatoa information ambazo sio sahihi, hivyo inapelekea kuanza kulose watu ambao pengine wangekuwa potential customer au business builders kwenye biashara yetu. Kwa hiyo ni very very important kwenda moja kwa moja kuanza kushare na mtu direct kuhusiana na jinsi gani naye anaweza kuanza kuelewa jinsi ya hatua kwa hatua. Kwa hiyo first of all mimi moja kwa moja nitapenda kuwakaribisha especially watu wageni ambao mko humu ndani. Okay, we kama mgeni tu andika hapo namba 777 kama ni mgeni nikukaribishe, pengine umeanza biashara mwaka, I mean, mwezi uliopita au umeanza leo au jana, Whatever the case, lakini nikukaribishe sana sana sana, hata kama bado ni miezi 3, wewe bado mgeni, kwa hiyo nikukaribishe pia sana sana kwenye mfumo wetu wa biashara. Na moja kwa moja mi ningependa direct kwanza niwakaribishe watu wote wapya, kwa sababu at some point tukiwa tumeanza biashara tunakuwa very excited mwanzoni, na tukiwa excited sana, pengine umeshachukua products zako umeenda nazo pale nyumbani and umeshaziweka, hofu inaanza kuingia kwamba unajiona kama umekosea au unajiona labda sijui nimeanza kufanya biashara gani, au labda ile hamasa tena ya kuona unaenda kuachieve ndoto yako pia inaingia na kuanza kuona kama vile hujafanya kitu sahihi. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kila mmoja ana feel, na we labda pengine unawezekana ukawa una feel kitu kama hicho au umefeel, lakini mimi nikuhakikishie tu kwa wewe kuweza kuanza huu mfumo wa biashara, yani naweza nikasema ndo kitu cha muhimu mno ambacho umeweza kukifanya kwenye maisha yako ambacho hautakuja kujutia ukitake seriousness kwenye kujenga biashara yako. Yani the one of the most beautiful thing ambacho utaki experience kwenye hii biashara, maisha yako wewe pamoja na watu ambao wamekuzunguka, especially familia yako na community yako, of course wewe ni chanzo cha kwenda kuibadilisha. Kwa hiyo nikukaribishe sana sana sana, na most of the time tukiwa wageni kuna maswali mengi tunakuwa tunajiuliza. Kwa hiyo haya maswali mengi yanatupelekea kuwa na a lot of doubts, a lot of fear, na kitu ambacho kinatufanya pengine pia tukastart kwenye kutake action, tukiona labda wale ambao wamepiga hatua kwa muda mrefu labda wana bahati sana au labda wao wamebarikiwa, lakini bila kujua kwamba nao kuna siku walikuwa wageni kama wewe. Kwa hiyo cha kwanza ningependa tuangalie hii video hapa kwa watu wote wageni, hata kama wewe upo pia, naomba uangalie hii video and keep consideration kwenye key points. Kuna vitu wanavizungumza ambavyo watu wengi tukiwa wapya tunakuwa tunajiuliza, na hii video ukiangalia vizuri, manake itakupa picha ya vitu gani ambavyo pengine utaviface au utakutana navyo na the way ambavyo unatakiwa attitude yako iwe. Okay? Kwa hiyo welcome so much and listen to this video.
Congratulations, you are a new Forever business owner.
You're excited and a little nervous. Maybe you're having second thoughts or doubts.
What have you got yourself into? Perhaps you're not really sure about network marketing, or you've heard some bad things.
What will your friends say? Will they avoid you? Will your family think you're crazy?
And how will you make a success of this? And where will you find anybody interested in buying these products or even the business?
These thoughts are perfectly natural. Every new distributor has them. I had them.
I had them too.
I had them too. The most important part of becoming a success at FLP is attitude. The one thing you do have complete control over.
It's being able to smile when somebody says no.
Being willing to try again, again, and again when things don't go your way.
Seeing challenges not as obstacles, but as steps to achieving whatever you want.
That's the kind of people we are, the kind of company you have just joined.
And that's why the life you want is closer today than it was yesterday.
You've taken that first step. This is where your new story begins. So, where does it go from here?
It's up to you. Are you ready to turn your life into a story worth telling?
A story people will want to hear, even copy.
Because if you made up your mind to succeed, you couldn't have picked a better place to do it.
Welcome. ようこそ。
Welcome.
Welcome to Forever Living Products.
Hi, I'm Greg Mond. I've been a Forever business owner for more than 20 years, and I'm still very passionate about talking with others about our company and our great products. I'm also president of the company, and I too want to welcome you to the Forever family. Every person you've just seen was once right where you are now, and you wouldn't believe what they've achieved since. But don't take my word for it. Check out some of their stories on foreverliving.com. So what's your story, and what can we do to help you live it? Take the next step now. Forever has millions of stories around the world, and now one of them is yours. Let's make it one to remember, and together we can create greatness.
Yeah. So jambo la muhimu kabisa kwenye hii video ime highlight vitu vingi vingi sana ambavyo ukiviweka kwenye consideration wewe ukiwa mgeni au unapo take through mtu wako mpya, ni muhimu sana kuweza kumpa Chance ya kuweza kusikiliza video kama hii ambayo automatically ataweza kuconnect na vitu vingi, na hawa ni watu ambao wamefanya hii biashara muda mrefu na wamefanikiwa kupitia hii biashara, wana experience kubwa, na whatever ambacho una experience wewe au wewe ambaye umeanza biashara, manake hawa watu pia wameweza kuki-experience na pia wameweza kuachieve malengo yao na kuweza kufika kwenye level ambazo wamefika. So moja kwa moja kwenye kujenga biashara is very very important kufocus kwenye three key things, okay? Cha kwanza kabisa kwenye ujengaji wa biashara yetu, na kitu kikubwa ambacho tutaenda kukizungumza leo ni kwamba tumeanza business cycle kwenye training zetu za nyuma. Maanake tulianza jinsi gani ya kujenga biashara kuanzia the way ambavyo unaanza kutengeneza list ya majina. Baada ya kutengeneza list ya majina, wawe marafiki, majamaa, ndugu, majirani, watu ambao tunawajua na tunaokutana nao katika maisha ya kila siku, kinachofuata hapo ni kuweza kucontact nao. Process ya pili ni kucontact na hawa watu, na tunapo contact na hawa watu inawezekana kabisa ni kupitia calls, inawezekana kupitia email, text messages, labda face to face au WhatsApp messages, whatever. Lakini tu nia na madhumuni ya kucontact na hawa watu ni kuweza kuomba nao appointment, wala sio kuwaelezea biashara kupitia hizo njia, either message, either ni kuwapigia simu, either ni kama ni email, whatever, lakini si nia kuanza kuongea nao na kuweza kuwaambia kuhusiana na huu mfumo wa biashara kupitia simu. Lengo na madhumuni makubwa ni kuweza kumwalika yule mtu ili aje kuona sasa. Lengo la kucontact ni huyu mtu aje ili aweze kupata opportunity ya kuweza kupata fursa ya kuiona biashara yetu, either kupitia one to one, either kupitia website, either kupitia link au video ambayo utamtumia, whatever, either group meeting, either unamwalika kwenye launch, whatever the way ambayo wewe umeamua kuanza kumexpose huyo mtu kwenye biashara au kwenye products, then nia na madhumuni sasa hapa kwenye show ni kumuonyesha huyu mtu kile ambacho ulitamani kumuonyesha. Okay? Na hii process inabidi iende haraka baada ya kucontact tu, manake tusikae tena muda ushamcontact mtu then unarudi tena baada ya muda tena kutaka kuanza kumcontact na kumuonyesha. Yaani ni vitu ambavyo vinaendana, na ndio maana unaweza ukaviona vimewekwa kama kwenye part moja, kwamba unapomcontact mtu nia na madhumuni ni uende kumuonyesha. Kwa hiyo simu yako au message yako iwe na aim kubwa ya kwamba mtu anatoka moja kwa moja kwenye kuwa contacted, then impelekee kwenye opportunity ya kuonana naye na kuweza kumuonyesha fursa ya biashara. Lakini baada ya kuwa umeshamuonyesha, lazima inafuata another exposure. Maanake biashara yetu tunaambiwa ni exposure after exposure. Unahitaji mtu kuona walau biashara mara tano mpaka mara sita mpaka aweze kufanya maamuzi ya kuweza kuwa either mteja au kuweza kuanza biashara. Kwa hiyo maana yake haiishii tu kwenye one to one au video. Kama ulimuonyesha video then unaweza kuona naye kwa one to one. Baada ya one to one then unaweza ukamwalika sasa kwenye business presentation. Na business presentation hii ni mtu kuja kuona social proof na kuona picha kubwa ya kile ambacho tayari tumeshaongea. Pengine tu wakati unaonana naye au kumwelezea au labda ulimtumia video, maana yake hayo maongezi yote yalikuwa tu kwenye very very small local area ambayo labda haionyeshi ukubwa sana wa biashara, haionyeshi ile reality ya ukubwa wa hii biashara. Lakini anapokuja kwenye business presentation, kwanza anakuta watu wengine kabisa ambao labda wanafanya hizo presentation, lakini pia watu ambao labda wako kwenye kaliba kama alionayo yeye, either ni mwalimu, either ni mtu ambaye anafanya kazi, either ni mwanafunzi, either ni mfanyabiashara. Atakutana na watu wengine na ataona kabisa kwamba anaweza akaconnect na wale watu vipi ambao wana share same same story. Isionekane kama ni biashara ambayo ni ya kwako wewe tu mtu mmoja ambaye umeweza kumshirikisha. Anapokuja pale anaona oh, wow, kumbe kuna watu wengine pia ambao wanafanya hii biashara, na pale atapata chance ya kuona picha kubwa zaidi. Then baada ya kuwa mtu amesha attend business presentation sasa, then tunaendea naye kwenye part nyingine ya muhimu sana ambayo ni follow up. Follow up ambapo zinaendelea na kutake action, maanake huyu mtu sasa ni kumsaidia kuweza kuanza biashara, kwamba umeshamregister huyu mtu na ameshaingia kwenye biashara, then kinachofuata hapo sasa ni kuweza kukaa naye chini, kuweka naye malengo, lakini pia kwenye session ya leo sana sasa itakuwa kwenye planning. Unaweka naye malengo huyu mtu, then unaweka naye mkakati kazi. Planning ni jinsi gani ya kuweza kufanya naye kazi huyu mtu ili aanze ku grow through the marketing plan. Okay? Na ikiwa tu watu wengi kwamba tunafikiria tu watu tunaowaregister biashara kwa lengo tu kwamba wa join business, maanake bado tunakuwa tuja maximize vizuri hii biashara yetu. Na most of people mara nyingi sana tunakuwa tunawaza kwamba mtu akishakuwa kwenye hii biashara ana prospect watu kwa ajili ya watu kujoin tu, then wakisha join wale watu, then anaona kama ameshamaliza kazi, then anawaacha wale watu na then anaenda kutafuta watu wengine pia kujoin. Hicho ni kitu kizuri sana kuendelea na hiyo process, lakini kazi kubwa inaanza baada ya yule mtu amejoin. Kwa hiyo hata wewe usipate stress mwanzoni kwamba eti unapata stress huyu mtu ana join au itakuwaje, unapata pressure pale mwanzoni. Na once tu ukijua kwamba kuna kazi kubwa ambayo inakuja baada ya mtu kujoin, hata the way ya kumfuatilia huyu mtu, the way utapokuwa unafanya follow up, yani utakuwa umerelax kweli kweli. Lakini kama utakuwa tu unajua kama mtu ana join then nalipwa bonus inaishia hapo, then akili yako itakuwa iko kama vile haina utulivu, kwa sababu unachowaza wewe ni mtu amejoin, umelipwa bonus, then umemalizia hapo. Lakini kiukweli kazi kubwa ya kujenga hii biashara ambayo ni successful, manake itaenda way far kwenye the way ambavyo utaanza kumtake through huyu mtu hatua kwa hatua, na yeye aweze kugrow the business na kuwa independent. Kwa hiyo this part ya action ni part ambayo ni muhimu sana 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 sana, lakini vyote hivi hatuwezi kuvifanya, vyote hivi hatuwezi kuvifanya bila kufikiria ni the way ambavyo malengo yetu vipi yanaweza kuwa yana connect na biashara. Kama unavyoona kwenye hii Forever Building Circle ya business hapa katikati wameandika why, your why. Your why is very important. Na your why ndio inaweza ikakufanya umtoe mtu, uandae contact list, imfanye mtu uende wa contact watu, uweze kuwaonyesha biashara, ualike kwenye business presentation, then mpaka watakapoanza biashara kwa take through the whole process. Yote hivi vitu vyote hivi ni kwamba vinategemeana sana sana na we malengo yako ni nini. Na kama malengo yako ni makubwa sana, utajua exactly kwamba hauwezi ukagrow to the level ambao unataka kugrow bila kumtake through huyu mtu vizuri, kumlead naye aweze kukua kwenye marketing plan na kukua kutoka level moja kwenda level nyingine. Kwa hiyo kwenye hii business building circle is the very very important part ya kuweza kuiconnect. Na leo tumesha kuzunguka kote, tulishaanza who do you know list, tulishaenda kwenye contact, tulishaenda kwenye show, kwenye business presentation, na leo tuko kwenye part ya mwisho ya hii business building circle ambayo sasa ni planning na the way ambavyo mtu anaweza kufanya kazi na mtu. So kwenye the way ambavyo unaweza ukaanza kufanya kazi na mtu, kuna three key areas to focus on while planning, sehemu kubwa tatu za kuziangalia. Na hizi sehemu kubwa tatu za kuziangalia maana yake ni sehemu ambazo zote ni muhimu kupita kiasi. Muhimu kupita kiasi. Kila moja inachangia kwenye hatua nyingine ambayo inafuata. Kila moja inachangia kwenye growth na momentum ya hatua moja ambayo imetangulia. Na mimi nikianza tu moja kwa moja, hatua ya kwanza kabisa ambayo ni ya msingi ya kuiangalia kwenye the way ambavyo tunaanza kufanya planning na mtu, cha msingi kabisa ni kuanza naye kwenye goal setting. Goal setting ndio the most important part. Kabla hujaanza kufanya kazi na mtu, that's the point ambayo unaweza ukafocus nayo. Cha msingi kabisa ni kuweza kukaa na mtu na kuweza kuandika chini malengo ambayo anayo, vitu gani anavyotaka kuvitransform kwenye maisha yake, vitu gani ambavyo anavifanyia kazi na yeye angependa viweze kubadilika kwenye maisha yake, na hivi ni vitu gani ambavyo yeye yuko tayari kuvifanyia kazi, hawezi kusweat navyo, hawezi kuhangaika navyo, labda kusacrifice vitu vingine ili aweze kuvipata, vitu ambavyo yuko tayari kuwa emotional navyo na kuweza kuconnect na malengo yake ambavyo vitampelekea kutake action. Na haya malengo haya yani ndo kama vile sehemu ya muhimu sana ambayo ina unlock kila kitu unapoanza kufanya kazi na mtu. Mara nyingi sana tunakuwa tunawatoa watu tunawapeleka kwenye action moja kwa moja kutaka kuanza kufanya nao kazi, lakini baadaye hawa watu wana lose focus and baadaye tunashindwa kufanya nao kazi kwa sababu seriously mtu hajui anachofanyia kazi. Kwa hiyo number one ni lazima tuweze kuset malengo na huyu mtu mpya. Na kwenye kuset malengo hapa ni sehemu ambayo inabidi umsaidie, kwa sababu watu wengi saa nyingine wanashindwa jinsi ya kuseti malengo. Na ili malengo yawe malengo, cha kwanza lazima yaandikwe chini, yasibakie kichwani. Lazima yawe specific hayo malengo, lazima yawe challenging, malengo ambayo yatamwamsha kwenda kufanya kazi. Lazima hayo malengo yawe na deadline na time. Hayo malengo ni lazima yawe prioritized, kujua kipi kinaanza, kipi kinafuata. Hiyo ikiwa imekamilika, manake hilo sasa tunaliita lengo. Na lengo lisipokuwa na deadline, halimpi mtu agency ya kuact, halimpi mtu nafasi ya kuweza kuact na kuweza kulitimiza lile lengo kulingana na muda ambao umeuweka.
Lengo tu likiwa lipo lipo aliko specific pia haliwezi kuconnect na huyu mtu, kwa sababu most of the things ziko too general kiasi kwamba mtu anashindwa kujua kitu gani ana focus nacho. Lakini specific maanake inampa mtu clarity ya kile anachokitaka, inampa clarity ya kitu gani ana focus nacho, kitu gani anachokitafuta. Kwa hiyo it's very very important unapo set malengo yako kuzingatia hizi five key rules za goal setting: kuandika chini, lengo liwe specific, lengo liwe challenging, lengo liwe lina time na deadline, lakini pia kuprioritize is very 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 important. Okay? So tukija kwenye haya malengo haya, na haya malengo yameweza, ukiangalia kwenye mwongozo wa kwenda manager, kwenye haya malengo yamewekwa vizuri sana na the way ambavyo yako malengo ya muda mfupi, yako ya muda mrefu, yako malengo ya personal ambayo yanamhusu mtu mwenyewe. Haya ni malengo ambayo hayahusiani na mtu yoyote, ila yanakuhusu wewe kama wewe. Lakini pia kuna malengo ya familia, okay? Lakini vile vile kuna malengo ya kibiashara. Kwa hiyo haya malengo manake yote yanategemeana. Tukiwa na malengo ya muda mrefu peke yake tukakosa malengo ya muda mfupi ni kosa, is an error. Tukiwa na malengo ya muda mfupi peke yake tukakosa malengo ya muda mrefu, manake pia ni an error, kwa sababu kuna connection ambayo utakuwa una lose pale, kwa sababu akili ya binadamu, let's say una malengo wewe ya muda mrefu tu peke yake, ukiwa na malengo ya muda mrefu peke yake, pengine probably unaweza usiyafikie kabisa, kwa sababu hakuna small steps ambazo unazichukua every day ukielekea yale malengo. Na akili ya binadamu mara nyingi sana iko connected na vitu ambavyo vinahitaji result ya hapo hapo. Haina uwezo wa kufocus na vitu vya muda mrefu sana bila kuwa na vitu vidogo vidogo ambavyo mtu atakuwa na vifocus na kufanya navyo kazi, ambavyo vitampelekea huyu mtu kuwa na daily activities ambazo zitamfanya kuna vitu anavyovifanyia kazi, ambavyo katika kuvifanyia kazi vitu vidogo vidogo vitampelekea huyu mtu kuanza kujenga foundation ya yale malengo ya muda mrefu ambayo anahitaji huko nyuma. Malengo ya muda mfupi ni yapi? Malengo ya muda mfupi ni yale malengo ambayo yako less than 3 years kurudi chini huko. Let's say mtu ana lengo la wiki moja, la miezi moja, miwili, miezi 6, mwaka, miaka 3. Hayo yote ni malengo ya muda mfupi. Malengo ya muda mrefu ni malengo ambayo yanaanzia 3 to 5 years and beyond, ambayo yote pia ni muhimu. Yote yote ni muhimu. Kwa hiyo wakati unaweka haya malengo haya, inabidi uwe unafuata zile rules kwamba haya malengo lazima yawe specific. Don't just write tu vitu vikawa viko too general. Andika vitu specifically kabisa, vitu gani unataka kuvichange. Na kwa mfano unaweza ukaona kwenye hii part ya malengo hapa, nichukulia mfano ya Wilbert. Wilbert aliweza kufanya goal setting mwanzo wakati anaanza biashara. Kuna vitu vingine ameshavitiki jamani, havipo hapa, lakini those are the goals ambazo alikuwa nazo huku mwanzo, okay? Malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi, unaweza ukaona mfano, ukiweza kupiga picha, piga picha, ukiweza kunani, ili na wewe ikuwie rahisi pia wakati unafanya hizo planning za malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Na haya malengo haya ili uweze kuyaweka yakawa yana maana zaidi kwako, ni vizuri sana kuweka vitu ambavyo hauigi kwa mtu mwingine. Ni vizuri sana kuandika vitu ambavyo wewe uko connected navyo emotionally. Ni vizuri sana kuandika vitu ambavyo vina make sense kwako wewe bila kuangalia watu wengine kwamba watakuonaje au labda hivi wakijua hivi itakuwaje, kwa sababu these are the things ambazo zinakurelate wewe. Ni vitu ambavyo vinakuhusu wewe, ni excitement ambazo zinakuhusu wewe, ni maisha ambayo yanakuhusu wewe. Kwa hiyo kama tu utaandika vitu ili watu wengine wakuone the way ambavyo unataka wewe wakuone, haitakuwa ina make sense, kwa sababu hayo malengo hayatakuamsha wewe kwenda kufanya kazi, hayatakufanya upush zaidi, hayatakufanya uweze kwenda extra mile, kwa sababu malengo ni kitu ambacho unakivisualize na kukiimagine, unakiishi before hujakifikia. Kwa hiyo kikiwa hakiko emotionally connected na wewe, automatically hakita kumotivate chochote kile. That's why andika vitu ambavyo kwako wewe vina make sense, regardless mtu mwingine atavionaje, either ni vizuri kwake vibaya, doesn't matter. Wewe kwako tu vikiwa ni vitu vya msingi, then hilo ndio jambo la msingi zaidi. Sasa ukija kwenye personal goals, ukija kwenye family goals, ni muhimu sana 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 kuweza kuconnect haya malengo, either yawe financial, yawe meaningful goal, yawe ni fun goals, lazima uweze kuyaconnect na business goals, kwa sababu ukishindwa kuziconnect na business goals, hautakuwa unajua uende hatua gani kufika kwenye biashara au level gani ambayo itakusaidia ku earn a certain kind of money ambayo itakusaidia kwenda kutimiza malengo fulani. Okay? So manake kwa mfano hapo kwenye lengo la kwanza naona Wilbard aliandika hapo shirt, shoes na hair. Kwa mfano ukiangalia hapo kwenye lengo la business Anaona kabisa kama akifika level ya biashara ambayo anaweza kuanza kutengeneza 600,000 tu monthly, maanake ana uwezo wa kuliachieve hilo lengo lake la kuvaa vizuri, lengo lake la kuweza kuonekana vizuri, muonekano na vitu kama hivyo, okay? Lakini lengo jingine la pili unaweza kuona pale kununua iPhone, laptop, simu ambayo lilikuwa linaenda karibia 2 million. Kwa hiyo ukiangalia, maana kwenye business pia unaangalia kwenye marketing plan au either kwenye retail ufanye kitu gani ambacho utaconnect nacho kwenye biashara pia, kwenye level gani ufike ambayo itakupa certain amount of money ambayo itakusaidia wewe kuweza kureach hilo goal lako la kuweza kufanya hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Kwa hiyo this is very important kuconnect personal goals, family goals pamoja na business goals hatua kwa hatua. Na ukiweza kufanya hivyo utajua urgency inayohitajika kwa kiasi gani, kwamba inahitajika kwa kiasi gani uweze kugrow kwa haraka kiasi gani ili uweze kufikia level fulani ambayo itakusaidia kutimiza hayo malengo ambayo unataka kuyatimiza. Kwa hiyo this is a very important part, na wala usiende tu kurush haraka haraka ukiwa unafanya hii session ya goal setting na mtu wako. Yani sometimes mimi waga ni bora hata niishie hapa tu, nikae na mtu nispend naye muda, lakini tuishie tu hapa siku ya kwanza, kwa sababu session za orientation na planning si kitu ambacho kinafanyika mara moja tu alafu then kinamalizika kinaisha. Ni session, meeting after meeting. The way ambayo mtakuwa mnaonana ndio the point ambayo mtakuwa mnamaliza kitu kimoja, mnaenda kingine, mna cover part na part na part mpaka kuweza kumaliza part yote ya orientation pamoja na planning. Kwa hiyo it's very very important kuweza kuto kurushrush tu kwenye hii part, kwa sababu huyu mtu akirushrush tu kwenye hii part utashangaa hata momentum ya activities pia inapungua, utashangaa uwezo wake wa kufanya kazi pia unapungua, kwa sababu hamna vitu ambavyo yeye personally ameweza kuconnect navyo ambavyo vinahusu maisha yake, ambavyo vinammotivate kwenda kufanya kazi zaidi. Okay? Kwa hiyo baada ya kuwa tumeset goals sasa na huyu mtu, jambo la msingi kabisa la pili na la muhimu sana ni kuweza kuconnect your goals with the marketing mode. Okay? Kuweza kuconnect your goals pamoja na marketing plan ambayo tunayo. Kwa hiyo marketing plan ambayo tunayo sasa ndio zile business goals, tutaenda moja kwa moja kwenye kugusa marketing plan yetu. Na hapa ni jambo la msingi sana kuweza kumuelewesha mtu wako mpya kuhusiana na the basics, the CCs, na the way ambavyo biashara yetu ina operate. Kwa hiyo ukiangalia, lazima umtambulishe kuhusiana na CC. CC ni nini? Na wote nadhani tunajua CC kwamba ni volume au ni thamani ya kila bidhaa inayopewa. Ni forever internal company currency ambayo ni kama unit price or unit value ambayo inakuwa identified kwenye kila bidhaa. Kila bidhaa ina unit price yake au value yake ambayo imepewa. Okay? Kwa hiyo ukija kujumlisha sasa hizi 0.102 ya aloe vera gel, ada ya mswaki 0.031, ukija kujumlisha hizi kila moja ina namba zake au ina value na thamani yake. Ukija kujumlisha hivi sasa ndo vinakupa 1 cc, vinakupa 2 cc, vinakupa 10 cc and beyond. Okay? Lakini jambo la msingi zaidi ni kujua kwamba katika kila level kutakuwa kuna discount ambayo unaipata the way ambavyo una purchase hizo products, na the discount itategemeana na level gani upo, kitu ambacho pia kita affect profits ambazo utaenda kuzipata. Lakini the most important part ni ku understand the 4cc. Manake hii ni business building discipline ambayo mtu wako mpya pia inabidi aelewe in detail kuhusiana na 4cc, jinsi gani inafanyika, manufaa yake na benefits ambazo anaweza kuzipata kwa kuweza kufanya biashara ya 4K credits. Na inaenda mbali zaidi kumuonyesha kwamba ili biashara yake iweze kuwa kubwa, manake ni lazima watu wanaoleta kwenye biashara awe na ability ya yeye baada ya kuwa ameweza kufanya na kumaster, kwamba anapowafundisha watu wengine kufanya ndio ukubwa wa biashara yake unapozidi kuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo atapata profit za hapo kwa hapo kupitia mauzo anayoyafanya, okay? Atalipwa bonuses kupitia watu wanao introduce kwenye biashara, lakini pia tofauti na hivyo, kwenye kila manunuzi anayoyafanya, maana yake pia kuna bonus ambazo atakuwa analipwa kama personal bonus ambazo analipwa. Sasa hivi tunajua kuna hii boost policy ambayo inamsaidia hata assistant supervisor tu kuweza kulipwa kwa case credits zote, kitu ambacho zamani hatukuwa nacho. Kwa hiyo pia team leading bonus as you grow to supervisor, assistant manager na other levels, kwamba ili uweze kulipwa ile volume bonus yote ambayo timu yako kazi nzima iliyofanya, ni lazima wewe lead by example, kitu ambacho 4cc yako inamatter sana sana, ili uweze kuweza kuwa identified kama vile ni leader ambaye una deserve kulipwa hiyo team leading bonus. Kwa hiyo it's very important to understand the key Why unatakiwa kuifanya na benefits zake, lakini the most important, jinsi gani tunafanya 4cc. Na 4cc zinahesabika kwenye criteria zote, ukichukulia kuanzia manunuzi yako unayoyafanya kwa matumizi, ukiuza bidhaa pia zina count kwa wateja mnaowahudumia, lakini pia kwa watu ambao wana join kwenye business. Kwa hiyo baada ya kuwa tumeunderstand sasa 4cc na the way ambavyo biashara inafanyika, manufaa ambayo unayapata, moja kwa moja utaenda kumuonyesha huyu mtu right at the point tayari ameshakuwa assistant supervisor, profit zake anazozipata, okay, na discount anazozipata yeye kama assistant supervisor anaruhusiwa kuanza kujenga team, na it's very very important kuanza kujenga team. Wakati anajenga base ya customer ni muhimu sana kuanza kujenga team, na anapojenga team sasa, hapa ndio ambapo ataanza kugrow kutoka level moja kwenda level nyingine. Na tunajua kabisa mtu akiwa Novus customer manake hawezi kabisa, akiwa preferred customer hawezi kumuingiza mtu kwenye biashara, lakini kuanzia level ya assistant supervisor mtu anaanza kuweza kuruhusiwa kuanza kujenga team, lakini anapata discount kubwa sana ya products na vile vile ana uwezo kabisa wa kuanza kugrow biashara yake vizuri na kuanza kulipwa nini? Kulipwa bonus. Okay? Sasa jambo la msingi kabisa, mtu akiwa assistant supervisor, cha kwanza na cha kufocus nacho ni kuanza kujenga naye timu, wakati pia anajenga biashara yake vizuri kwenye mauzo ili aanze kugrow kutoka level moja kwenda level nyingine. Cha msingi ni kumuelewesha mtu wako pia kwamba kila level ambayo atakuwa anapanda kuna discount ambazo atakuwa anazipata, lakini pia jinsi gani ana grow kutoka level moja kwenda nyingine ni muhimu sana kumuonyesha kwamba hizi 25 case credits ambazo ili uweze kufika supervisor utahitaji 25 case credits. Ili uweze kufanya 25 case credits, hizi sio CC ambazo zinatokana na yeye mwenyewe, ila ni muhimu understand kwamba jinsi anavyo build team, then akiwa na watu wawili watatu kwenye timu yake pamoja na yeye, typically 3 to 5 people, akaweza kuduplicate ile 4cc, then ataweza kugrow biashara yake in 2 months kutoka level moja ya assistant supervisor kwenda cheo kinaitwa supervisor. Kwa sababu kama ni 3 people wanafanya 4 case credit, hizo ni 12. Kama mwezi ujao akirudia, hizo ni 24. Mkiwa wanne kwenye team, labda wewe umesponsor watu wako watatu chini na wewe mwenyewe mko wanne, inamaanisha 4 case credit hizo ni CC 16. Mwezi ujao akirudia, hizo ni almost 32 case credits, kitu ambacho kitakuwa kimevuka hizo CC 25. Na hizi CC zinakuja kutokana na wewe watu ulio introduce, lakini watu ambao pia wamekuwa introduce na watu ulio introduce wewe na wale walio introduce wale wengine. Kwa hiyo ni timu yako yote kupitia manunuzi wanayofanya kwa matumizi zinahesabika, kupitia mauzo ya bidhaa wanazouza kwa wateja wao zinahesabika, kupitia watu wanaowaingiza kwenye biashara pia vile vile zitahesabika. Kwa hiyo mtu akifika level ya supervisor ni kwamba huyu mtu ana potential kutengeneza bonus walau 700,000 plus or minus kwa mwezi. Hiyo ni bonus tu, tofauti na mauzo, kitu ambacho discount kubwa, kwa hiyo profit zitazidi kuwa kubwa zaidi na ataanza kulipwa pia team bonus. Lakini level inayofuata ni assistant manager, ambapo ni uweze kufika assistant manager utahitaji 75 case credits, na 75 case credits the same way, typically 10 to 15 people. Then tukaduplicate system ya 4cc, tukawa na watu hata zaidi, lakini tukawa na watu 10 ambao uliowaleta na ambao hujawaleta, lakini wote wako kwenye timu yako wewe, wakawa 4cc active, ukaduplicate hiyo system, then ni rahisi kuwa kufanya 40 this month, then mwezi ujao ukaconnect pia 40 cc tayari zimeshavuka 70 75. Kwa hiyo it's all about creating the structure or the proper structure. It's all about creating the team ya watu ambao pia wanafanya kazi au wanataka kugrow kwenye marketing plan. Oh, and I understand kwamba kuna watu utawaingiza kwenye biashara ambao wengine ni wanunuzi tu, it's okay, zitahesabika wanavyonunua. Kuna watu wengine hawana focus kubwa, it's okay. But it's all about focusing on developing few people in your team to grow kwenye 4cc, to grow kutoka level moja kwenda level nyingine. Na assistant manager anapata punguzo la asilimia 43 la bidhaa. Kwa hiyo profit zake zitakuwa kubwa zaidi, over 75%, lakini analipwa bonus ya timu yake approximate 2 million plus or minus kwa mwezi. Manake hii ni bonus nzuri sana, mtu ukipata hii, yani mambo yanaanza kuwa mazuri kweli kweli. Okay? Lakini apart from that kuna level inaitwa manager. Na hii level manager, the way unavyo grow zile case credits, sasa hivi there are two ways za kuwa manager. Manake kuna njia ambayo ilikuwepo zamani 120 case credits, lakini our company is very generous na imeweza kurahisisha zaidi sasa hivi jinsi gani mtu anaweza akakua kutoka level moja kwenda level nyingine na kugrow kwenye level ya manager kwa CC 150.
Maanake hizi unazijumlisha ndani ya miezi 4 inayofuatana. Kwa hiyo kama utakuwa unajenga timu ya watu wachache, let's say 10 to 20 people in your team, let's say unawajua watano, wengine wametambulishana, the whole team, ukawa na watu 10 mpaka 20 walau unafanya nao kazi, is very easy kuweza kugrow your business to CC 150, okay, ndani ya miezi mingapi? 4, okay? So manake kama unaweza ukafika level manager, cha kwanza kabisa manake discount ni kubwa 48%, ambao ni discount ya punguzo ambayo itakupelekea wewe kuweza kupata profit ya asilimia 92.5 kwenye kila bidhaa unazoziuza. Let's say ukauza bidhaa za 100,000, faida yako 92,000 plus, and then ukarecruit mtu mmoja wa 2cc, sasa hivi ni takriban 500,000 ambao unaingiza, eh? Manake moja kwa moja bonus yako ambayo kampuni itakulipa 500,000. Hapo hujawaambia watu wawili, hujawaambia watu watatu, and remember you are using the same effort. Kwa hiyo the more utakavyoendelea kukaa level za chini, the more una lose opportunity ya kutengeneza profit kubwa, the more una lose opportunities za kuweza kutengeneza pia vipato vikubwa, okay? Lakini apart from that, the most important part, mtu ambaye amefika level ya manager, huu ni mtu ambaye ana team kubwa. Kwa hiyo inawezekana akawa na assistant manager humo ndani, akawa na masupervisor humo ndani, okay? Na pia akawa na assistant supervisor na watu ambao ni wageni kabisa ambao labda ni preferred customer. Lakini sasa yeye ataenda kulipwa kwa volume zote ambazo zinatokana na assistant supervisor wake wote, zinazotokana na supervisor wake wote, zinazotokana na assistant manager wake wote na watu wapya wote ambao wameintroduce kwenye biashara. Manake wote atalipwa percent kulingana na hao watu wako level gani kwenye biashara, kitu ambacho kitampelekea huyu mtu minimum walau sasa hivi mtu anaweza kutengeneza 3 million plus or minus as a manager. Yaani manake mtu ukiwa manager kama unatengeneza kipato chini ya milioni 3, let's say unataka milioni 2.5, milioni 2 laki nane, bado hujaanza kupata potential ya vipato vya manager. Manager ni mtu ambaye minimum walau milioni 3 and beyond. Okay? Kwa hiyo manake kuna watu wanatengeneza wako level manager mpaka 5 million plus or minus wanatengeneza kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo level ya manager ni level ambayo inahitaji tu kujenga biashara, structure ya biashara ambayo ni sahihi, walau ukiwa na watu watatu chini, ukawa wewe umefika supervisor, then baadaye nitaelezea vizuri, lakini ukawa una grow hao watu kwenda kwenye level ya supervisor, ni rahisi sana wewe kuweza kuachieve level ya manager. Na ukifika level ya manager sasa, hapa ndo vitu vikubwa vinapofunguka. Hivi vitu vikubwa vinavyofunguka vinakupa opportunity ya wewe ku earn even bigger money. Kwa nini? Kwa sababu unaanza kupata extra other income potential ambazo zinaweza kukusaidia wewe kujenga biashara nzuri sana. Let's say wewe ni manager. Unapokuwa manager ukamleta mtu kwenye biashara ukamsaidia akawa manager, hiyo itakuwa first generation yako. Yule mtu naye akamleta mtu mwingine akawa manager, itakuwa ni second generation yako wewe ya manager. Lakini huyu second generation akamleta mtu mwingine akamsaidia kuwa manager, huyo mtu atakuwa third generation yako wewe ya manager. Sasa Forever the way ilivyo generous kwamba wewe ulitumia effort kwenye kumsaidia huyu mtu kugrow skills, knowledge, kufika level ya manager, and then aka develop leaders ambao leaders wame develop leaders, then Forever inakuambia kwamba itakuwa inakulipa percent ya biashara ya hawa watu wote kulingana na percent jinsi ambavyo ile generation inatoka kutoka generation iliyo karibu na wewe kwenda kwenye generation mpaka ya tatu. Na ukiangalia kwenye first generation, manake huyu mtu kama ni manager, manake anafanya volume kubwa ya biashara, okay? Tuna approximate labda unafanya average ya 60 cc's. Manake manager mzuri walau ashuki 60 cc's a month, kitu ambacho anakuwa na requalify manager in every 2 months, anaweza kurequalify manager. Kwa hiyo unaweza ukaona vipato ambavyo mtu unaweza ukaingiza kutoka kwenye first generation, second generation mpaka third generation. Kwa hiyo kwa kuwa na hizo tu hizo miguu tofauti tofauti na hizo generations, hebu imagine hiyo ni other income ambayo unaweza ukatengeneza extra. Na hapa sasa ndio kwenye miracle ya hii biashara ambapo let's say una miguu mitano, una miguu 10, una miguu ya zaidi na zaidi, manake una uwezo wa kuwa unatengeneza vipato vikubwa sana ambavyo havikutegemei wewe 100% kabisa. Yaani manake ni biashara ambayo wewe uko zero kabisa connected tunayo, na kuna vipato vinakuja kwa sababu tu ulitoa effort katika kumbuild mtu mwingine kufika hiyo level. Na this is where tunaona watu wanatengeneza vipato vikubwa sana. Ukitaka kubuild ya biashara nzuri ya vipato vikubwa ambavyo havikutegemei residual income, then we grow leaders kama hivi. Kwa hiyo hii ni potential income nyingine ambayo mtu unaweza kutengeneza. Ukitaka milioni 10, there is no way to get there, ila utengeneze managers na vizazi vyake. Ukitaka kupata milioni 20, 30, milioni 50, milioni 100, 200, ni lazima uweze kubuild strong leaders ambao wana produce a very good volume, kwamba wanajitegemea bila kuwepo wewe, kwa sababu at the end of the day tusipo develop leaders, manake baadaye inakuwa changamoto kubwa sana kwamba kila kitu kitakuwa kinakutegemea wewe. And of course you can build a global business. Now you are able to connect with other people and you can build a global business and from anywhere in the world. Lakini vile vile potential ya biashara yetu is not about manager, na hichi ni kitu ambacho mara nyingi sana tunakioverlook tunapokuwa tunaongea na watu wapya. Tunakioverlook kwa vipi? Tunakioverlook kwa sababu hatuwa expose kwenye bigger picture ya hii biashara. Na mwanzoni tu mtu amini akisha join kwenye biashara, jambo kubwa ninalolifanya ni kuhakikisha yule mtu yani anapata picha kubwa sana ya biashara, alafu yeye anaanza kujimeasure kwamba yeye ana belong wapi, yeye kulingana na malengo yake wapi anaweza kujiwekea kipimo cha kuweza kufika. Lakini there's literally no limit ya mtu kitu gani anaweza kukiachieve kupitia hii biashara. Kwa hiyo even go beyond and share about other levels ambazo mtu anaweza akafika income potential. Senior manager tunajua ni watu wanaotengeneza milioni 6.5 mpaka milioni 13, 14 kwa mwezi huko. So ring manager over 10 million, inaweza kwenda mpaka 20 million plus or minus huko. Sapphire managers beyond that, okay? Hii ndio kwa mwaka ukianza kuqualify na chairman's bonus huko mpaka milioni 800 unaweza ukatengeneza. Diamond Sapphire, watu ambao wametengeneza manager zaidi 17, senior manager manager wawili, soaring manager manager watano, Sapphire manager manager 9, Diamond Sapphire umesaidia miguu tofauti 17 kama Mr. Alphonse, yeye ni Diamond Sapphire, tunaye kiongozi wetu mkubwa Diamond Sapphire, lakini pia Diamond Manager ni mtu ambaye amefanya kudevelop miguu tofauti viongozi zaidi ya 25 moja kwa moja kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo usiache, don't lose a chance or don't miss a chance ya kuweza kumuonyesha mtu picha kubwa ya Forever. And then from there go beyond, muonyeshe kwamba you can earn bigger money. When you want to earn bigger money like maybe 100 million huko na kuendelea, milioni 200, 300, 500 kwa mwezi, manake go Diamond Manager and beyond. That's the way watu wapo na wanatengeneza vipato vikubwa sana. Watu wengi tumekutana nao wapo kwenye hiyo level na wanatengeneza vipato vikubwa sana. Lakini mwambie pia kwamba extra income ambazo unaweza ukazitengeneza kupitia hii biashara baada ya kufika level ya manager ni kwamba kuna milango na doors ambazo zinapunguka za potential ya vipato vingine. Tunasema icing on the cake. Manake hivi ni extra income. Forever to Drive ni incentive ambayo mtu anaweza kuiqualify kwa miezi 3 akiwa anafanya kazi. Okay? Na akiwa anaifanyia kazi incentive kulingana na volume ambazo atakuwa amefanya, then anaweza qualify either level 1, either level 2, either level 3. Level 1 itahitaji mwezi wa kwanza kufanya CC 50, mwezi wa pili kufanya CC 100, mwezi wa tatu kufanya CC 150. Huyu mtu atakuwa ameweza kuqualify kuanza kulipwa $400 kwa miaka 3 mfululizo kulingana na biashara anayoifanya. Okay? Lakini pia level 2 ni CC 75, CC 125, lakini pia ni CC 150, 175, 150, 225. Hiyo ni level 2. Ukifanya CC zako zika range kwenye zikawa ndani ya hizo volume, then utaweza qualify $600 ambayo ni kwa miaka 3. Then level 3 CC 100 mwezi wa kwanza, CC 200 mwezi wa pili, CC 300 mwezi wako wa tatu, ambapo utaanza kulipwa $800 kwa miezi 36. Okay? Kwa hiyo manake hii ni incentive ambayo unaweza ku qualify right tu. Ukisha kuwa manager tayari uko eligible kuweza kuqualify kwenye hii incentive. Na hizi hela kwa kuwa zinaingia kwenye akaunti zako, wewe ndio unaamua either utanunua magari unayotaka, either utaweza kufanyia kitu unachotaka chochote kile, labda una projects, labda una ada, labda chochote kile, ni incentive ambayo unaiqualify na inaishi ndani ya miaka 3. Lakini pia muexpose mtu wako kwenye one of the ultimate ya Forever ambao ni chairman's bonus. Hizi ni vipato ambavyo kampuni inazicollect mwisho wa mwaka, inakusanya faida ya dunia nzima, then kuna percent inarudi kwenye kampuni, lakini pia wanagawana na watu ambao wamefanya vizuri, na hao ni Watanzania ambao pia wamewahi kufanya vizuri kwenye chairman's bonus. Hizi ni extra vipato tofauti kabisa na vile vipato ambavyo unalipwa kama bonuses, vipato ambavyo unavipata kupitia mauzo ya bidhaa. Hivi ni tofauti kabisa, ni vipato vinavyotokana na faida ambayo imekusanywa mwisho wa mwaka, tunaita 13th check, ni cheki ya 13. Baada ya kuwa umeshapokea bonuses zako zote za miezi 12, baada ya kuwa umeshauza products kila mwezi, labda umepata faida zako hazihesabiwi. Hii ni extra ya juu yake, na ndio maana inaitwa 13th check. Kwa hiyo ni vipato vikubwa sana, vinaweza vikawa vikubwa sana, yani kipato ambacho unaweza kikaingia mara moja Alafu ukaweza kumaliza shida zako zote zote zote. Kwa hiyo pia unamuexpose kwamba there is more than that. Mtu unaweza ukaqualify hizi chairman's bonus na zinaweza kulingana au zinaweza kutofautiana kulingana na level. Zinaanzia level 1, level 2 nazo level 3 kulingana na ukubwa wa biashara zako. Na wapo watu wana earn mpaka $1 million. Hawa ni watu ambao wanafanya hii biashara. Kwa hiyo ukikaa ukianza kumexpose kwenye hivi vitu, huyu mtu anapata picha kubwa zaidi. Imagine kwa mfano 2017 tulivyokuwa Dubai, Forever iligawana faida na distributors wake duniani zaidi ya dola milioni 26. Hii ni zaidi ya bilioni 53 plus au 55 huko. Okay? Manake hivi ni vipato ambavyo kampuni iligawa, ilirudisha, tofauti na bonuses zilizolipa. Hii ni mwisho wa mwaka ambapo kampuni iligawana na watu faida. Mwisho wa mwaka kama zile check, the 13th check zimerudi kwa watu mikononi mwa watu. Kwa hiyo hii chairman's bonus ni moja ya ultimate ya Forever ambayo unaweza kumexpose nayo mtu na ukamwambia tukijenga biashara vizuri, manake huku ndo ambapo tunaenda kuelekea. Na uzuri chairman's bonus ni kitu ambacho kila mwaka kipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajirudia kila mwaka kila mwaka. Lakini kitu cha tatu cha msingi sasa, sijui kama tunaenda pamoja. Cha kwanza tulimconnect mtu na goals. Cha pili cha kwanza tuliset goals. Cha pili tukamconnect mtu na goals zake pamoja na marketing model. Ndio hapa tulikuwa tunaonyesha the way ambavyo anaweza akagrow kutoka level moja kwenda level nyingine na vipi inaweza kumsaidia yeye kuweza kuachieve malengo yake. Lakini cha tatu, tukiishia tu hapo kwenye kitu cha pili, bado tutakuwa hatujafanya justice. Maanake huyu mtu bado atakuwa yuko hewani hewani, hajui afanye nini ili aweze kupiga hatua, hajui aweze kwenda nayo vipi biashara yake ili aweze kugrow zaidi. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni kuweza kuplan naye activities. Kwa hiyo activity sasa, mtu akiwa ameanza mwanzoni, tunazigawanya hizi activities kwenye makundi kama mawili. Kundi la kwanza ni kufocus naye siku zake 30 za mwanzo, na siku 30 za mwanzo utakacho focus naye ni kwenye vitu vikubwa viwili, two main activities. Cha kwanza kwenye retail, lakini kabla tujaenda kwenye retail, lazima tuweze kumexpose huyu mtu kuanza kutumia bidhaa nyingi inavyowezekana. Lazima huyu mtu aanze kutry hizi bidhaa ili kuanza kucreate ile belief ya products, aweze kuona kwamba bidhaa zinafanya kazi, aanze kucreate excitement. Hicho ni cha muhimu sana. Then tunaanza kupanga naye right away wakati anazitumia products, ni lazima tuanze kumencourage. Wakati anatumia products, lazima tumencourage sasa kuanza kufanya activities za retail. Number one thing ni lazima tuanze kuwawezesha watu kuweza kuanza kuuza products. Na mtu wako anapoanza mwanzoni, akianza tu kuuza products hata moja tu, tayari belief yake ya biashara kwamba inafanyika tayari inazidi kugrow na kuwa kubwa zaidi. Ile hofu na fear inaanza kuondoka. Kwa hiyo kwenye retailing activities hapa lengo letu kubwa ni kubuild strong customer base. Lakini cha pili na cha muhimu ni lazima kufocus kwenye activities za business building activities ambazo ni sponsoring, the way ambavyo tunaingiza watu wapya kwenye biashara, jinsi gani anaweza kuanza kujenga team. Very very important. Kwa hiyo tukienda tu kwenye kubuild customer base na retailing activities, let's say ukafocus na huyu mtu, na hichi ni kitu ambacho sometimes inabidi tukifanye sana, lakini siku hizi kutokana na social medias na nini, mara nyingi tunakuwa tuko pembeni ya reality ya biashara, kwa maana kwamba watu wengi sana wanajificha nyuma ya simu kwa sababu ni chap chap, umepost, umefanya nini. Lakini ili ujenge biashara ambayo iko stable ni lazima na ni muhimu sana ufocus kwenye hizi activities. Mtu ni lazima tumfanyie launch walau mbili mpaka tatu kwenye mwezi wake wa kwanza. Lazima tufanye launch zake mbili mpaka tatu, tumfanyie launch, aandae launch, alike watu wake ambao tutaanza kuexpose kwenye hizi bidhaa, watazijaribu na ili waweze kuona jinsi gani nao wanaweza kuwa wateja. Hii inaweza kumfanya mtu aweze kupata wateja, lakini pia aweze labda kupata watu ambao wanawezekana wakawa interested na wenyewe kuwa ni wafanya biashara pia vile vile. Kwa hiyo 2 to 3 launches, yani ni kitu ambacho mimi naki encourage sana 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 tuanze kukifanya, turudi kwenye basics. Wenzetu duniani kote ndio kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo na sisi tusiache kwenda pembeni. Social media ipo fine, but then turudi kwenye basic kwamba hivi ndio vitu ambavyo vinambuild mtu kwenye confidence yake, hivi ndio vitu ambavyo vinambuild mtu kwenye reality ya nini anatakiwa kufanya na matokeo ambayo anaweza akayapata. Okay? Na kuona tu ile kwamba vitu kwamba vinaenda na kucreate ile momentum ya biashara. Kwa hiyo let's say ukafanya 2 to 3 launches, then ni muhimu sana kuweka kwenye targets kwamba kwenye kila launch watu wangapi ambao tunawaalika, lakini pia tunategemea walau kwenye hizi launch tunazozifanya labda walau minimum tuweze kudevelop at least retail ya kiasi gani labda, okay? Lakini pia Unaweza ukafocus kwenye PAP. Mimi moja ya activities ambazo nazi encourage sana mtu wangu mpya akianza baada ya launch then ni PAP, personal use product packs ambao ni trial packs. Hizi ni jinsi unavyoweka bidhaa za kujaribu for free, personal care, bidhaa ambayo mtu mwingine anaweza kujaribu na mwingine ukampelekea akajaribu bila kusikia kinyaa chochote kile. Isiwe dawa ya mswaki, labda isiwe deodorant, bidhaa ambazo mtu labda za kuminya zile ni mfano mzuri sana. Unaweza ukaona kwamba unaweza ukaweka hand liquid soap, unaweza ukaweka lotion, scrub, okay, tulikuwa na perfumes pia and I believe labda zitakuja, okay. Lakini manake kwenye hizi products za kujaribu, mtu anajaribu in 3 days, 4 days, then tunazifuata in fourth day, huyu mtu anakuwa tayari ameconnect na hizi bidhaa. Ni rahisi sana kuanza mtu kuona kwamba hizi bidhaa zina ubora mkubwa, tofauti na wewe ukikaa tu ukianza kumwambia si tuna bidhaa nzuri, lakini ukampigia mtu simu ukamwambia kwamba I say si tuna create awareness kwenye product zetu ambazo ni premium za health and beauty, na sasa hivi tunatoa trial packs ambayo utajaribu for free kabisa, then utanipa feedback. Inakuwa ni rahisi sana kumpelekea huyu mtu kujaribu and then anakupa feedback. That's way unaweza ukadevelop customers. Mimi ndo njia ambayo mwanzoni wakati niko non manager, assistant supervisor, supervisor, ndo njia ambayo nilikuwa naitumia sana, ndo njia ambayo ilinirahisishia sana kuweza kuuza bidhaa. Sikuwa mtu mzuri sana kuuza, lakini ndo njia ambazo nilikuwa nazitumia. Okay? Badala ya mimi kuwa nazungumza sana, bidhaa nilikuwa naziachia kazi zinizungumzie. Na hii PAP uzuri wake ni kwamba itakuwa inafanya kazi wewe ukiwa una focus na vitu vingine, kwa sababu ukishaipeleka kwa mtu una make sure tu yule mtu ameifungua, ameanza kuitumia, wewe wakati una focus na activities nyingine, ile PAP inakufanyia kazi. Ikifika day ya kwenda kuichukua, unaichukua, unaihamisha kwa mtu mwingine, unaiangalia kwenye hali yake, kwenye hali nzuri, unaifunga tena vizuri, unampelekea pia mtu mwingine anajaribu. Imagine ukawa na PAP mbili, moja labda inaenda kwa wanawake wawili, moja inaenda kwa wanaume wawili kila wiki. Inamaanisha ni watu wanne wamejaribu products. Kwa hiyo kama watu wanne wamejaribu products kwa wiki, sasa kwa wiki 4 tayari una watu wangapi hapo? Una watu almost karibia watu 16 ambao wamejaribu nini? Wamejaribu hizi products. Kwa hiyo by doing so, maanake una uwezo kabisa wa kuweza kudevelop hiyo customer base. Lakini pia one to one, tumeshazoea one to one nyingi sana ambazo tunazifanya ni one to one za biashara peke yake. Okay? Si tunafanyaga one to one za products na ni muhimu pia kufanya one to one za products. Unaweza ukamwambia mtu wako mpya aandike list ya majina ya watu ambao angependa kuwa introduce labda kwenye bidhaa za skin. Leo tumetoka kusikiliza hapa training ya skin. Inawezekana mtu ukamwambia nani ambaye angependa kusafisha mwili wake labda kupungua, then tunaweza ukaandika list ya majina, tukawapigia simu hao watu, tukaset nao appointment, nikakutana nao mimi au tukawafuata, tukaenda kuongea nao kuhusu products za uzito. Kwa hiyo hizi one to one za products pia ni kitu ambacho kinalipa sana sana sana. Ziko activities nyingi. Sasa hizi wana seti matangazo, okay? Mtu unaweza kuseti matangazo. Sasa hizi wana DM watu kwenye products tofauti tofauti. Kwa naongea na one of my downline, yeye ana DM watu, ana magrupu 1000 plus kwenye Facebook huko, okay? And it's really hard working, but then malengo yako makubwa na vitu unavyovitaka, of course they are working na watu wanapata matokeo. Kwa hiyo ziko njia nyingi sana na activities ambazo unaweza ukafocus nazo na zikaweza kukuletea matokeo kwenye retail. Cha msingi tu, ziko nyingi sana. Ziko njia zaidi ya 13 kwenye mwongozo wa kwenda manager, ziko njia pale zaidi ya 15 plus ambazo unaweza ukaamua kudili nazo na zinaweza kukuletea matokeo. Cha msingi tu kwenye hizi activities za retail, chagua naye huyu mtu walau activity 3 mpaka 4 ambazo atafocus nazo. Yaani isiwe tu social media peke yake. Yaani hapo ndo tunapo lose kitu. Manake ndo maana unakuta sometime matangazo labda hayaendi vizuri au hayafanyi vizuri, biashara inastopia hapo. Yaani hamna kitu kinaendelea tena. Nishakutana na watu wengi sana, oh, mimi matangazo yangu sijui yamefanya nini. Oh, mimi matangazo, yaani manake biashara inakuwa imesimamia mguu mmoja. Kusimamia mguu mmoja unakuwa huko stable. Lakini imagine una njia tofauti tofauti. Njia hii mwezi huu isipofanya kazi, manake una backup ya njia nyingine ambazo zitakusaidia kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo retailing activities zitakusaidia kuweza kudevelop hiyo customer base ambayo unahitaji. Na tunajua kabisa kama ukidevelop good customer base, kuna retails ambazo utakuwa unazifanya bila hata kutegemea kabisa labda watu wapya ambao unawatafuta kwa ajili ya kutumia products. Manake kuna wateja ambao watakuwa wanajirudia. Cha msingi ni kuwa na customer care nzuri, kuendelea kuweza kucontact nao wateja vizuri, lakini aim kubwa ni kubuild a retail business ya 4cc. Kwa hiyo hii haitaanza mara moja tu ikatokea afu ikaisha, ni kitu ambacho unaanza kukidevelop taratibu taratibu, okay? Kwa hiyo mwezi wako wa kwanza wote, wa pili, tunapo introduce watu products, that's where unaanza kudevelop watu ambao inawezekana wakawa waendelevu kuweza kutumia hizi products. Kwa hiyo aim ni kudevelop at least 4cc, na tunaona sasa hizi watu wanafanya vizuri sana, maanake 4cc's Na 5 cc's and beyond, unaweza ukaona watu wengi wanafanya 5 cc and beyond huko kwa sababu biashara zao zinaenda vizuri. Okay? Kwa hiyo cha msingi na encourage hapa ni kuweza kutafuta njia tatu mpaka nne ambazo utafocus nayo mtu kuweza kufanya naye. Lakini pili, focus kwenye activities za sponsoring, na hizi zote zinaenda pamoja. Tusikae tu na sponsor, una focus kwenye activities za kuuza tu peke yake and then tunasahau kubuild business. Kwa sababu kuuza peke yake sio njia ya kujenga biashara. Kuuza peke yake kunakupatia tu vile vipato ambavyo vitakuwa vinakusaidia kurun business. Eh? Kuna meetings, kuna nauli, kuna gari, mafuta, kuna vitu gani, kusupport labda nyumbani na vitu kama hivyo, lakini kiukweli kwenda ku reach our financial freedom, yani we need to build teams, na ni muhimu sana kuanza kumwambia mtu wako mpya akiwa amejoin kwenye business. Kwa hiyo la msingi zaidi ni kuhakikisha kwamba una set naye pia activities kwenye the way ambavyo mnaweza mkajenga team. Kwa hiyo number one, mi activities ambayo kwanza mtu mara ya kwanza kabisa nimeshamaliza naye planning, activity ya kwanza ambayo tuna push kufanya ni kuhakikisha ananialikia watu ili mimi niweze kuongea nao, yeye akiwepo pembeni. Yaani lazima yeye awepo pembeni. Sometimes unaweza kukuta mtu akusema yeye majina yangu hayo. Okay? Aim sio mimi nifanye hizi activities ili hawa watu wa join tu kwenye team. Ah ah. Kama hivyo ingekuwa ndio aim, basi mimi pia ningeweza kufanya za kwangu na watu wakaja wakajoin. Lakini aim ni kumwezesha yule mtu mpya anaye join ili aweze kuona unavyofanya na baada ya muda asiwe na kutegemea wewe, awe independent ili aweze kufanya yeye mwenyewe pia. Kwa hiyo ni muhimu sana wale ambao labda let's say itokee tu accidental, labda bahati mbaya tu, labda huyu mtu labda yuko kazini, it's okay, you can do, lakini encourage sana meeting nyingine huyu mtu aweze kuwepo. Nia na madhumuni ni kumjengea uwezo wa yeye kuweza pia kuwa independent na kuanza kufanya mwenyewe. Kwa hiyo one to ones ni msingi mzuri sana wa kuanza kumjenga mtu ya the way ambavyo ana communicate na watu, the way ambavyo anafikisha information ya biashara kwa watu wengine. Group meetings, hii ni njia ambayo itafanya biashara yako iweze kukua kwa haraka, kwa sababu unafikisha information kwa watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo encourage sana sana group meetings, mtu akualikie group meetings, group meetings, group meetings. Yaani ukiwa na watu watatu watano tayari unaanza ku create excitement ya watu kuwa interested na biashara, ni kitu ambacho kitampa momentum mtu wako mpya kuweza kuanza kuona vitu vinafanyaje, vinasogea. Okay? Lakini pia kwa wale ambao tutashindwa kuonana nao kwa one to one au wako mbali au group meetings, cha muhimu na cha kikubwa sana ni kuanza kushare video. Kwa hiyo the issue hapa ni una share video ngapi kwa siku. Baadaye tunaweza tukaona hapo mbele, lakini sharing video au links ambazo zitaanza kumhighlight mtu kwenye opportunity ya biashara, na tunaweza tukaona kwenye ile circle ya business building circle ni kitu ambacho kinabidi kiende fast sana. Baada ya ku contact tu haraka sana, tunaweza kumshow mtu haraka inavyowezekana, kwa sababu kumbuka, hautegemei meeting moja inayomfanya huyu mtu ajoin peke yake, ni exposure after exposure after exposure. Kwa hiyo bado ukimtumia video, bado unaweza kuomba appointment ya one to one baada ya hapo, hamna shida yoyote ile. Bado huyo mtu unaweza ukamwalika kwenye presentation, bado unaweza ukamtumia story tofauti tofauti za watu ambao wako labda wa kaliba yake ambao pia wamepiga hatua kwenye biashara. Kwa hiyo ni exposure baada ya exposure. Kwa hiyo wala usihofu, wewe kazi yako kubwa ni kuweza kushirikisha idadi kubwa ya watu kupata that right information na wewe kuweza kucontact nao kwa ajili ya kuwajibu maswali na changamoto zao. Lakini nowadays we have online meetings, na sasa hivi ni muda wa kumaximize sana kwenye online meetings, especially Dar es Salaam hapa jinsi logistics zilivyo. Kama tukiwa na uwezo wa kuweza kufanya online meeting, maanake unakuwa una uwezo wa kuokoa muda, lakini pia kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja na kwa urahisi zaidi. Okay? Kama hapa tuko hapa 161, wote tuko online, kila mmoja yuko kwake, mwingine kwenye magari, mwingine kwenye shughuli zake, lakini still bado tuna learn hapa. Kwa hiyo unawezekana ukaona business meeting ambazo unaweza ukaandaa na kiongozi wako na bado akaweza kushare na watu wako biashara. Kwa hiyo lengo ni kwamba tuwe tuna idadi ya watu ambao tunataka tushare nao, baadaye tunaweza tukaona, lakini lengo ni kurecruit 2 to 5 people in your first 30 days. Na kumbuka, huu mwezi wako wa kwanza au mwezi wa kwanza wa mtu wako mpya usimwache mwenyewe. Ni mwezi ambao itabidi ufanye naye kazi kwa ukaribu sana. Inakuwa sio fair mtu amejoin business alafu wewe una expect kwamba huyu mtu awe independent haraka tu, una expect huyu mtu aanze kujitegemea mwenyewe, una expect awe better yeye mwenyewe, na that's why hapa tuna lose a lot of people mwanzoni. Lakini huyu mtu akaanza kuona the way tunavyo communicate, the way ambavyo tunajibu watu, the way ambavyo amesponsor mtu wake wa kwanza, ameuza bidhaa zake za mwanzo, all these zinampa yeye belief kwamba biashara inakwenda vizuri zaidi, na hata ile changamoto na fear na doubts alizonazo zinaanza kupotea na kuondoka, kitu ambacho kinaweza kumfanya aweze kufocus. Kwa hiyo in your first 30 days Ku create business ya 4CC, lakini cha pili ku create 2 to 5 people ambao wataweza kuanza biashara. Kwa hiyo tukicontrol namba nzuri ya watu tunaokutana nao kwenye one to ones, group meeting, sharing video na online meetings, manake hizi ni few activities ambazo zinawezekana kabisa zikatupelekea kwenye kusponsor watu wawili mpaka wangapi? Watano. Kwenye activities za retailing tukafocus kwenye hizo activities one on one pubs, tukafocus kwenye hizo launches, tukafocus kwenye tabletops, all these activities ziko nyingi. Social media tukaweka pale activity tatu mpaka nne, automatically ukaanza kufanya naye kwa kumfuatilia, sio kumwelezea haya maelezo kama mimi nayoyaeleza hapa. Yani hatua kwa hatua unafanya naye. Kama hajui kutengeneza page unamtengenezea, kama hajui jinsi gani ya kuandaa launch then unafanya naye mwanzo mpaka na yeye aweze kuona hichi kitu kwamba ni kitu ambacho anaweza akakifanya. Kwa hiyo sio tu kumtrain na kumwachia, ni kufanya naye huyu mtu hatua kwa hatua. Kwa hiyo number one, ku create a 4CC business mwezi wako wa kwanza, na hapo kwa kuwa umeweka kwenye launch kuletee ngapi, kwenye pub una control ngapi, one to ones, I mean one to ones za product, labda unatumia flyers pia, all those ukiweka hizo activities, manake tuka identify kila moja tuna focus na ngapi, tuna maximize kiasi gani, then tunaweza tuka build at least kwenye CC walau 8 mpaka CC 10 ambazo tunaweza tukabuild huo mwezi wako wa kwanza wa focus ya kwenye focus na activities. Lakini most important part ni kwamba kwa huu mwezi wako wa kwanza, your first 30 days, cha kwanza kabisa ni muda wa kuwa karibu sana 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 na mfumo wa biashara, kwa maana watu wako wa karibu, kwa maana ya viongozi. Utabidi uattend trainings, lazima umueleze mtu muhimu wa yeye kuattend trainings, kwa sababu ndio wakati ambao anajifunza ili yeye aweze kuwa pia na flying start. Lazima aweze kuattend trainings, lazima attend meetings walau once a BOM at least moja aweze kuiattend kila wiki, walau BOM moja, ambayo hii kitu hii, yani sio wageni tu, hii kitu hata sisi wenyewe ambao tuko kwenye biashara ni muhimu sana sana kuweza kuattend hizi BOM, kwa sababu pia tunahitaji excitement, tunahitaji kupata mwamko mpya, kupata hamasa mpya. Sasa unajua ukiwa uattend hizi BOM, manake kuna muda ambao pia unashindwa kujifunza, okay? Kwa sababu kila speaker yuko tofauti, kila vitu vinabadilika kila siku kila siku, new stories tunapata kila siku kila siku. Kwa hiyo ni attending BOMs kwanza zitakupa excitement, lakini utajifunza vitu vingi sana, na baada ya muda na wewe utashangaa unaanza kufanya za kwako pia. Lakini pia events, success days, events zozote zile tunazo hizo master classes, success days, mwambie kabisa ili uweze kugrow biashara nzuri, never miss events. Na kwenye events tunajua kabisa watu wengi waga wana transform kwenye events. Lakini pia lazima kuwe na regular meetings with your sponsor, yani kukutana mara kwa mara. Sisi uplines au watu tunaowaleta kwenye biashara ni muhimu sana sana tuwe nao karibu mwanzoni, katika mwezi wao wa kwanza, wa pili, wa tatu, tuwe nao karibu kweli kweli, kuweza kutransfer knowledge yetu kwao, lakini pia kuwapa excitement, kuwapa ile joto, lakini pia kutransfer materials ambazo tunazo kwao. Na huu mwezi huu wa kwanza focus yake kubwa ni kuweza kufocus kufanya at least 8 to 10 cc in your first 30 days. Na huu ni mwezi wa base ya supervisor. Ndio maana mimi nashangaa mtu akiwa kwenye biashara zaidi ya miezi mitatu halafu huyu mtu haja achieve level ya supervisor, then naona kabisa there is something wrong. Kuna kitu tu ambacho hakiko sawa sawa. Lakini kama utazifanya hizi activities the way ambavyo nazielezea, ukafocus nazo, tukaweka mikakati, tukatembea hatua kwa hatua, yani una uwezo kabisa wa kujenga base to 8 to 10 cc katika first 30 days zako za mwanzo. Kwa hiyo jambo la msingi la kufocus naye cha pili, baada ya mwezi wake wa kwanza amesha create 8 to 30 case credits, kwenye part ya pili ni kufocus your next 30 days. Yani mwezi wako wa pili nini cha kufanya sasa? Huyu mtu amesha master jinsi ya kufanya 4cc, huyu mtu ameshaanza kuona activities zinavyofanyika na ameanza kugain hiyo competence kwenye activities, ameshaanza kupata belief ya fear, doubts zote zinaondoka kwa sababu kashapata matokeo, and of course katengeneza income na hela. Kwa hiyo kama katengeneza income na hela, of course excitement lazima iwe juu sana sana sana. Kwa hiyo mwezi wako wa pili sasa bado tutaendelea kuwork on developing your contact list. Very very important. Okay? Develop your contact list, tunaendelea. Mara ya kwanza tulidevelop watu 150, 200 na kuendelea, lakini tuna continue developing kwa sababu tutakuwa tumeshaongea na watu wengi. Kwa hiyo pia kuendelea kukagua contact list ya mtu wako mpya, lakini focus on activities pia ambazo tumeshazi identify hapo. Retail activities, Jitahidi kuendelea kuziimprove ziwe better zaidi na zaidi. Endelea kuwa naye karibu huyu mtu, kumonitor na kuanza kumwachia kidogo kidogo. Very very important. Kama ni one to one, anza kufanya naye part. Anza wewe part fulani, mpe yeye aelezee, then malizia. Baadaye mwachie yeye aanze afike part fulani, wewe umalizie. Baada ya muda mwachie yote umsikilize. Kama ni launch, the same way, aanze introduction, afanye nini, baadaye utamwambia aelezee hata bidhaa mbili tatu. All those things na create competence na belief ya huyu mtu kuweza kujisimamia yeye mwenyewe kabla tujamwacha kabisa. Kwa hiyo hapa mwezi wako wa pili au 30 days ambazo zinafuata, kitu kikubwa ni we are looking forward to gain momentum ya biashara, excitement, lakini momentum iendelee kuwa kubwa zaidi. Sasa kazi yetu kubwa, tayari tumesha recruit 2 to 5 people in our business. Kwa hiyo kama tumesha recruit 2 to 5 people in our business, na sisi mwezi wetu wa kwanza tulikuwa tunajifunza jinsi ya kufanya 4CC na kuweza kumaster activities. Sasa your second 30 days or your next 30 days, kazi yetu kubwa ya kuifanya pale ni duplication. Duplication yani ni uwezo wa kuweza kuwafanya wengine waweze kufanya kile ambacho sisi tunakifanya, na tukifanya hivyo, maanake ni rahisi sana sana kuweza kuwawezesha watu kufanya kile ambacho tulifanya sisi mwezi uliopita. Kwa hiyo hapa sasa ndio tunaanza kufanya kazi na wale watu pia, kama wewe ambavyo umefanya na wale watu umefanyiwa mwezi wako wa kwanza, then tutaanza kufanya kazi na watu wako pia ambao umeingiza kwenye biashara, kuzunguka ile circle ya business building circle. Tutaandaa list ya majina, tuta contact watu, tutawapigia, tutaona nao one to one, tuta expose kwenye biashara, tutawalika kwenye business presentation, lakini pia tutafanya nao hatua kwa hatua ili kuweza kuwafanya na wao pia waweze kufanya kile ulichokifanya. Kwa hiyo around hapo utapata watu ambao wanajenga base ya biashara ambao labda ni 4CC, kuna mtu mwingine ataanza naye kujenga base, labda kuna labda mwezi huo labda wawili watafocus labda na 2 na 4CC plus kwenda juu au chini, wengine labda watamaliza tu mtaji peke yake, lakini focus hapa ni kuanza kufanya kile ulichokifanya wewe mwezi wako wa kwanza. Isipotokea kama watashindwa kudevelop hiyo 8 au base ya supervisor ndani ya mwezi wao wa kwanza, no worries, bado nao watakuwa wamerecruit mtu mmoja wawili, wameshaanza kudevelop customer base, it's okay. Mwezi unaofuata pia utafocus nao. Kwa hiyo kwa kuwa wameshaanza kugain momentum, then itakuwa rahisi na wao mwezi wao huo unaofuata kuanza kujenga base na kufollow through the process. Kwa hiyo it's all about learning on how to become comfortable and competent in key areas ambazo za kubuild biashara. Kwa hiyo key areas ni zipi sasa? Key areas ni kuweza ku retail products, key areas ni kuweza kujenga nini? Kujenga team. Lakini the most important, learning the art of communication. Learning the art of communication is very key. Why? Kwa sababu biashara yetu ni biashara ya watu na tunakutana na watu ambao tunabidi tushare nao information. Kwa hiyo failure, wanasema unapofungua mdomo tayari unawaambia dunia wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kama unakuwa hauna skills nzuri za communication, kuna watu ambao ilibidi wanunue products lakini hawatanunua kwa sababu unashindwa communicate nao. Kama kuna watu wanatakiwa kuanza biashara, watashindwa kuanza biashara, si kwa sababu hawaipendi biashara, ila ni kwa sababu wewe umeshindwa kucommunicate nao. Kwa hiyo learning the art of communication is key. Kwa hiyo focus kubwa ya wewe kwenye hii next 30 days ni kuweza kufocus kwenye level ya supervisor. Unapo develop 4CC achievers in your team katika watu ulio recruit 2 to 5 people, lakini pia watu wengine wanaojenga base, then utajikuta mwezi wako huu wewe unaenda kuachieve level ya supervisor. Okay? Kwa hiyo it's very very important kufocus katika your first 30 days, lakini your next 30 days katika kuwasaidia wale watu ulioingiza kwenye biashara pia kuduplicate nini? Duplicate system. Kwa hiyo the issue hapa ni mastering the process. Wewe mwenyewe ambaye umeanza biashara, okay, au mtu wako ambaye ameanza biashara, kuhakikisha awe amemaster the process, atumie products nyingi inavyowezekana. Kila order nayo process hakikisha anaweka bidhaa moja. Mimi nilianza kutumia products tatu, nilianza na mtaji wa chini. Sio kwamba nilinunua package kubwa nikaanza kutumia, nilianza mtaji wa 375,000, lakini nilianza kutumia products tatu. Baada ya hapo kila order nikiprocess naweka bidhaa nyingine natumia. Okay? Kwa hiyo na wewe hakikisha watu wako una monitor. This is the way ambao unaanza kucreate culture ya watu wako kuweza kutumia products. Tukilose tu focus hapa mwanzoni, watu wanakuwa wanajenga habits tofauti ambazo baadaye utashindwa kumrekebisha huyo mtu. Kwa hiyo mastering the process is key. Use the products as many as possible. Lakini share the benefit of the products. Retail, jenga customer base ya watu 20 mpaka 30. Mastering the process kwa kushare the business opportunity. Build a strong team. Okay? Anza kuwashirikisha watu ili uweze kuingiza watu kwenye biashara. Na wale unaoingiza kwenye biashara, coach others. Wa coach na wao waweze kufanya kile ambacho wewe ulifundishwa kukifanya kuanzia mwezi wa kwanza. Okay? Kwa hiyo utawapitisha through the process na wewe uweze kumaster, lakini mtu wako anaye join pia mfundishe kumaster. The only way to master it ni wewe kuweza kufanya naye. Hawezi kumaster kwa kuelezewa kama hivi. Hata master ukiwa unafanya naye kwa vitendo, hatua kwa hatua, ukafuatilia hatua kwa hatua, ukafuatilia growth yake, wapi anakosea, wapi anapatia, umrekebishe. Baada ya muda na yeye anaanza kuwa nini? Kuwa competent. Okay? Lakini kitu cha mwisho na cha msingi zaidi ni kuweza kumaster your 7 days plan. Yaani ni muhimu sana sana kuweza kuwa focus watu wapya kwenye kufocus katika siku saba saba. Na hizi siku saba saba mimi nitazielezea kwa haraka haraka tu. Cha kwanza kabisa ni kufocus kwenye prospecting activities. Kwenye kuprospect activities lazima tujue njia gani tunazotumia kupata namba mpya, kwa sababu katika mwezi wake wa kwanza amewasiliana na watu wengi, wa pili, wa tatu, anaanza kuona wale watu na idadi ya namba labda zinapungua. Kwa hiyo kama ana focus na namba then anaona zinapungua, then ni muhimu sana tangu kumuonyesha mwanzo kuanza kudevelop na kuiongeza ile list, sio asubirie ishe ndio then aanze kutafuta watu wapya tena. Kwa hiyo either it's face to face unatumia, then lazima uwe na business cards, lazima uwe na prospecting cards, lazima tuwe tuna target kwa siku tuna connect namba ngapi kwa siku. Kama ni namba 3 fine, kama ni namba 5 fine, whatever the number atakayo choose yeye, lakini cha msingi ni kuwa consistent. Akicollect namba 3 kwa siku, kwa siku 7 hizo ni namba 20, ni namba 21, si ndio? Eh? Kwa hiyo namba 3 kwa 7 ni namba 21. Akicollect namba 5 kwa siku 7 ni namba 35. Akicollect namba 3 kwa siku 5 tu peke yake, namba 10 ni namba karibia 15, namba mpya 15. Social media ukasema mtu ana develop contact watu 5 mpaka 10 ambao ana collect number. Kwa hiyo inamaanisha labda anatuma message 50 labda kwa siku, au anatuma message labda 30 kwa siku, depend na namba gani yeye amechoose kwenye kuichoose. Lakini the more anaongeza namba, the more atapata namba nyingi zaidi. Kwa hiyo 5 to 10 contacts kwa social media ni namba ndogo sana. Kama una focus nayo 5 contacts unazipata kabisa. Lakini referrals is very important. Kuomba referral kutoka kwa watu ambao tumewasiliana nao biashara au products, au watu tu ambao wengine ambao labda tunajua hawezi kuwa wateja au hawezi kufanya biashara, lakini tunaweza tukapata nini, contacts za watu wengine ambao wanafahamu, wanawezekana kuwa potential business builders au wateja wazuri. Kwa hiyo imagine una collect namba 2 za referral kila siku, kwa siku 7 ni namba 14. Kama ni 5 kwa siku, kwa siku 7 hizo ni namba mpya 35. Huwezi ukaishiwa na watu. Every day you'll have new people wa kuongea nao. Lakini continue expanding who do you know list. Ile list yako huwezi ukawamaliza watu wote ambao unawafahamu. Unajua mpaka leo hata mimi sijamaliza watu wote ninaowafahamu. Mpaka leo sijamaliza watu wote ninaowafahamu. Na hata wewe utaweza kuwamaliza. Yaani endelea kuremember watu au kuwakumbuka watu ambao unawajua, endelea kudevelop list, endelea kujua watu gani na kuthink more about the people you know, kwa sababu wao ndio watu ambao mwanzoni rahisi sana kuweza kuwa expose kwenye biashara, na kwa kuwa wewe wanakufahamu ni rahisi kutake charge ya chance ya kuweza kuanza biashara kwa wateja. Kwa hiyo endelea kuweza kuexpand list yako ya majina, na hii itakusaidia wewe kuto kulose watu au kuto kupungukiwa watu. Kwa hiyo number 1 kwenye 7 days plan lazima tuwe tuna prospecting activities, lakini cha pili ni lazima tuweze kwenda moja kwa moja sasa kwenye kufocus kwenye kutumia hizo list za majina kwenye kuwa invite ya watu. Hawa watu tuwa invite kwa njia tofauti tofauti, lakini 5 contacts a day. Yaani kwenye namba zote tunazopata, wewe hakikisha tu una control. Part timers 5 contacts a day. Full timers, you want results, focus in 3 months. Contact 10 people a day. Contact people a day maanake kwa siku 5 tu hizo ni watu wangapi? 25. Ukifocus watu 10 maanake hao ni watu 50 umeongea nao, umewasiliana nao. Okay? Hii kuwasiliana kunapelekea kuwa na one to ones. Let's say kwa wiki ukafocus kuwa na one to one 5 mpaka 10. One to one 5 mpaka 10 hao ni watu watano umeexpose kwenye biashara. Kama ni 10 manake au ni watu wangapi? Ni watu karibia kwa siku 5 ni watu 50. Ukifocus siku 7 au ni watu wapya 70 ambao umewasiliana nao katika wiki kadhaa tu. Kwa hiyo maanake ukifocus na watu watano kwa wiki maanake ni namba kubwa, kwa mwezi ni watu 20. Ukifocus na 10 ni watu 40 wapya ambao umeweza kufocus nao. Okay? Kwa hiyo maanake hizi ni namba tu ambazo unaweza ukafocus nazo na ukaziweka target, na uzuri kama mmeziweka mnazitrack kabisa kwenye diary au kwenye tracker, ni rahisi sana kujua wiki ipi ambayo mmefanya vizuri, wiki ipi hamjafanya vizuri. Na the more mna concentrate kwenye kuhit the numbers, the more matokeo ambayo mtakuwa mnayaona, excitement na momentum pia itazidi kufanyaje, kuongezeka. Lakini pia group meetings, labda moja au mbili kwa wiki.
Inamaanisha kama moja ni nne kwa mwezi, kama ni mbili then ni nane, group meeting nane kwa mwezi mzima. Imagine umehusiana na watu 10 au watano labda kwa wiki, umekuja kwenye kila group meeting, let's say amekuja watu wawili au watatu tu, maanake ni watu wengi sana ambao umeweza kuwasiliana nao. Let's say kwenye launch ambazo unafanya, tumeweka launch let's say moja au mbili kwa mwezi, inamaanisha kuna watu watakuja, let's say watu wawili wawili waje, hata kama ni mmoja mmoja amekuja, bado ni extra two people ambao umeweza kuexpose kwenye products, ambao ni namba nzuri sana. Inamaanisha kwamba baada ya muda utakuwa umeexpose watu wengi kupita kiasi. Videos tukasema unatuma tatu na tano kwa siku. Kama una focus na social media una namba nyingi, yani utatuma zaidi ya tatu au tano, I'm telling you. Lakini issue ni kuanza, anza kutuma hizo tatu mpaka tano. Ukianza kutuma video tatu kwa siku 5, hizo ni video 15. Ukituma kwa siku 7, hizo ni video 21. Watu umewa expose kwenye biashara, na the more una expose hawa watu ni rahisi sana kuwasahau pia. Kwa hiyo kuwa na tracking vizuri ambayo itakusaidia wewe kuweza kuwa unawarudia, labda kuwa na follow up list ambayo unakuwa unawarudia baadaye. Lakini labda kwenye BOM pia umealika watu wako watatu mpaka watano. Issue hapa ni exposing the bigger number of people kwenye business opportunity. Kwa hiyo kwenye BOM ukalika watu watatu mpaka watano, inamaanisha kuna BOM mbili kwa wiki, inamaanisha ni watu watatu wamekuja au wawili labda, au ni watu wanne kwa BOM mbili. Okay? Kama ni watu watano wamekuja, ni watu 10 hao umewalika kwenye BOM zako mbili. Kwa hiyo imagine the number ambayo utakuwa nayo. Kwa hiyo issue manake hii nimeweka tu random, lakini wewe unaweza ukajichagulia sasa kwamba kwenye namba gani ambazo wewe una focus nazo. Yani ni muhimu sana guys, yani ni muhimu sana Super Champions kuhakikisha kwamba yani hizi namba ukitrack hizi namba hizi, kwanza zinakufanya uende race vizuri, pili zinakufanya usiwe na hofu kwamba mtu atasema no, kwa sababu tayari una contact na a lot of people. Yani momentum itakuja. Kuna watu tu lazima ukienda kwenye bigger number hivi, lazima tu kuna watu watakuwa wako interested na biashara. Okay? Kwa hiyo kwa kusema hivyo, manake all in all ni kuhakikisha kwamba numbers hizi tunaweza kuzimaximize. Ukifocus na 7 day plan, tuka maximize kwenye retail activities, tukaweza ku maximize kwenye sponsoring activities. It's all about mastering. Sio kwamba umefanya au umefanyiwa vitu vimetokea. It's all about mastering ili na wewe uweze kuwafundisha pia watu wengine wanaokuja kwenye biashara. Kwa hiyo tukafocus in 7 days, yani the way ambavyo utakuwa comfortable nayo kuiweka, lakini tu hakikisha ile idadi ya namba ndio kitu pekee ambacho unataka kukihit, wala sio perfection, wala sio wewe focus na idadi ya namba. Perfection itakuja baada ya kuwa unafanya zaidi na zaidi. The more you do it, the more perfection itaendelea kufanyaje, itaendelea kuja pia. Kwa hiyo all in all, planning ni kitu ambacho ni continuation, unakifanya unakifanya unakifanya, na ukienda kwenye mwongozo wa kwenda manager kuna kila kitu kwenye hizi vitu vyote, kuanzia the way ambavyo tuna develop list ya majina, manake kuna the way ambayo unakukumbusha watu iko mule ndani. Kwenye kuinvite kuna messages, kuna the way script kabisa ambazo ziko zitakusaidia kuweza kuna ni kudevelop hiyo list ya nani ya the way ambavyo unaweza kumuinvite mtu, na ziko njia tofauti tofauti. The way ambavyo una present your business pia, the way kila kitu kiko kwenye mwongozo wa kwenda manager, yani kila kitu kiko pale, kila kitu, kila kitu, kila kitu. Kwa hiyo ile ndo kama vile Qur'ani au Bible, okay, that inabidi usleep nayo, uamke nayo, na itakusaidia sana kwenye duplication, kwa sababu ni rahisi sana kumfundisha mtu kitu kile kile kuliko kila siku unaanza kutafuta kitu kipya cha kumuonyesha mtu mpya. Kwa hiyo hivi vyote hivi manake vinapatikana kwenye mwongozo wa kwenda manager. Yaani sana sana tusiwe wataalamu au expert wa kufanya vitu vionekane labda vigumu sana au tuonekane noma sana. Kila kitu kiko kwenye mwongozo wa kwenda manager. The more we do something simple, we'll be able to build something big. The more tunafanya kitu kiko complicated, chances za kujenga kitu kikubwa pia zinapungua au zinaondoka kabisa. Kwa hiyo cha msingi ni kufollow through the marketing plan kwenye First Step to Manager. Ni njia nzuri sana ya duplication, na hakikisha ndani ya masaa 48 uwe tayari umeshakaa na mtu wako kumpitisha kwenye mwongozo wa kwenda manager. Lakini cha muhimu zaidi ni planning, yani lazima uweze kufanya naye planning, na mkiwa mnatiki malengo yenu ambayo mmeshayaweka moja baada ya jingine, na kumkumbusha kwamba hivi unajua kuna hili lengo ambalo linaweza likatimia labda within a week au within a month. Kuna malengo mengine yanatimia chap chap, wala hayasubiri labda kipato kikubwa sana, because watu wengine wakitoka nje huko wakija kwenye biashara, labda mtu anakuta anatafuta 300,000 tu. Sasa 300,000 faster tu unaipata kwenye biashara. Ukiuza 1cc tu kidogo hapo umeshapata. Haya, labda kusponsor tu tayari. Labda akaenda supervisor tu tayari ana average ya kutengeneza 700,000 plus or minus. Kwa hiyo maana yake ni kufocus na huyu mtu kwa ukaribu zaidi.
Na tukifanya kazi na hawa watu hatuwezi kuwa lose kwa sababu tutakuwa nao karibu zaidi. Mi naona most of the time, hata jana I was telling my business partner, lakini my wife as well, kwamba inabidi tufanye kazi sana kwa sababu tunapunguza momentum ya team na watu kwenye timu kwa sababu hatufanyi nao kazi sana. Kwa hiyo tukifanya nao kazi sana, tukaingia nao ground, tukapiga nao kazi vizuri wote wote, sawa, timu kubwa, lakini inabidi tujigawanye. Lazima tuweze kufanya kazi na hawa watu katika kubuild momentum zao. Ukifanya nao kazi watu, ukaenda nao kwenye ground, ukaplani nao vitu, ukaenda nao kwenye activities, yani automatically hawa watu utashangaa potential za watu ambazo unaweza ukaziinua kutoka the way walivyokuwepo na nini wanaweza wakawa baada ya kuwa tumefocus kufanya nao kazi. Lakini we lose a lot of people kwa sababu hatufanyi kazi na hawa watu kwa ukaribu, hatuwaonyeshi what is possible in the business. The more clarity inapokuwa iko clear, picture ikiwa clear kubwa na inamuonyesha mtu kwamba kuna changamoto zake zinaenda kutimia, very very easy mtu kuweza kufocus na biashara, wala hutamkumbusha. Ataamka mapema, atakutafuta, atafanya nini. Na nakutana na watu wengi sana kwambia, "Oh, mbona timu inaenda vizuri, mbona mi watu wangu wanaacha tu, mbona watu wangu mimi wanakuwa biashara." It all starts with the way ambao tunamfanyia mtu orientation, with the way ambao tunamcarry through huyu mtu katika wiki 2 za mwanzo. First 30 days are very important. Siku zako 30 za mwanzo ni za muhimu mno mno mno, especially zile wiki 2 za mwanzo. It's either we make a distributor or we break that person, yani completely. Kwa hiyo cha msingi kabisa, wala tusichukulie hivi vitu hapo hapo. We lose a lot of people ambao baadaye wanaweza kawa wazuri mno. Hamna mtu anakuja kwenye biashara anakuwa tu better hapo hapo. Hata mimi sikuwa better hapo hapo. Kuna watu ambao waliinvest, Enos, Dr. Elizabeth, my upline Kadala, wote waliinvest muda kuhakikisha na grow. My upline Adolf aliweza kuweka muda na nguvu kuhakikisha na grow. At some point tulikuwa tunafungiwa kwenye gari, anatuwekea audio tunasikiliza. Kuna audio, kuna videos ambazo inabidi uzisikilize zile za muhimu zaidi. Kwa hiyo hakikisha pia tunapata ile listi ya videos, audios na vile vitu vya muhimu vya mwanzoni kumjenga mtu kuwa imara. Okay? Kwa hiyo kwenye planning hii ni every day una grow na huyu mtu katika first 30 days, lakini kwenye second 30 days na una focus naye in 90 days kwenye other 30 days kuhakikisha kwamba huyu mtu ana grow. Na tukaenda naye vizuri, tukawa tuna grow watu wanaenda level ya supervisor, tunawaacha hapo kwenye supervisor tayari wameshajua kila kitu cha kufanya, yani tuta create a lot of leaders ambao hata hatuwezi kutegemea. Lakini tunawaachia watu mapema sana. Tusiwaachie watu mapema sana. Tunawaamini watu mapema sana. Tusiwaamini watu mapema sana. Tuwaamini, lakini wakati tunafanya nao kazi kuhakikisha kwamba wanachokifanya ni kitu sahihi. Okay? Kwa hiyo mimi kwa kusema hayo niweze kuwashukuru wote wote and thank you so much kwa kuweza kunisikiliza and nimefurahi sana kuweza kutrain hii part ya the way ambavyo tunafanya planning na orientation na nini, lakini we'll be doing them more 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 kila mwanzo wa mwezi. Lakini ninge encourage pia kuwa na team seasons ambazo pia sisi kama leaders au wewe mwenye timu, hata kama una mtu mmoja wawili, hakikisha tunafanya hizi seasons mara kwa mara kwenye kuhakikisha tunapitia ule mwongozo wa kwenda manager, watu unaendelea kusink ndani ya vichwa vyao na kuweza kumaster hizi activities. Kwa hiyo by saying that, mimi niweze kuwashukuru sana, lakini tuna chance kubwa ya kuweza kugrow a bigger business and as we focus katika kufollow the system, yani I'm telling you we have no limit. We are going to grow a very very big business this year. Kwa hiyo thank you so much. Thank you, thank you so much and I wish you great success. Thank you so much. Tumefika mwisho kabisa.